Innama yuridu shaitanu, si vinginevyo anakusudia shaitani kwa kukuhamasisheni matumizi ya vitu hivi. Yeye mwenyewe ana intention yake, ana dhamira yake nyuma ya pazia. Anakuhamasisheni muone hivi vitu vizuri, lakini ndo mnaharibikiwa. Innama, si vinginevyo, yuridu shaitanu, anataka shaitani, an yuqia bainakumul adawata walbaghdhaa, kuweka miongoni mwenu uadui na chuki, muchukiane. Ana kama hao wanaofilisiana kwenye kamari hawaishi kwa raha wala hawakutani kwa mapenzi mitaani. Jana kanichoma kisu yule, mwambieni ama zake ama zangu. Akipita juu, akiniona juu yeye ashuke chini, nikimuona chini yeye apande juu. Sasa maisha gani mtakuwa mnaishi hivi? Visasi havitoisha. Anaweka hivyo vitu shaitani kwenu ili pawe na uadui na chuki, mchukiane. Fil khamri wal maisiri, anapandikiza vitu hivyo kwa kutumia pombe na kamari. Unalewa pombe yako halafu unaenda kumtukana mtu anayeheshimika kwake, na kwa lugha ya kisasa mnasema huyu mtu ana chawa wake. Hata yeye akisema kasamehe, chawa wake hawakubali. Sasa wewe utatambaliwa na chawa, hayawi maisha mazuri. Mmefahamiana eh? Sasa shaitani hichi ndo anachokitaka. Kama kutakuwa kuna dini iliyokamilika, watu wakajisikia kuwa sisi ni ndugu, kama walivyoambiwa kunu ibadallahi ikhwana, maisha hapa duniani yangekuwa kama peponi. Lakini shaitani halitaki hilo. Hapa visasi, uhasama, chuki mpaka kwenye familia, watu hawasemeshani. Hili ndo shaitani analolitaka. Na nyenzo anazotumia ni nyingi, zikiwemo hizi pombe na kamari.